Kemikali ni sehemu ya maisha yetu. Hatuwezi kuishi bila matumizi ya kemikali. Kuna watu mtakuwa mmetoka maofisini, mtasema ofisini ni sehemu ambayo ni salama. Ofisini tunafanya usafi, tunatumia nini? Sabuni, si ndio? Sabuni zile zina madhara, ni kemikali. Atakuja mtu atapuliza air fresh, AC itavuta, utakaa, utavuta kemikali. Atakuja mtu atafuta meza, ametumia ile sisi tunaita nini zile za kufuta meza, ataacha kemikali. Utashika kwa mkono, hujanawa mkono, mkono tayari una kemikali, utakula kitu, umekula nini?
Tumekuwa na semina nzuri ambayo kila mmoja amehusika kikamilifu katika kuelewa nini wajibu wake kama kiongozi mahala pa kazi, lakini pia nini ambacho anapaswa kukifanya yeye anapokuwa eneo la kazi na misingi ya uongozi ambao kama kiongozi anapaswa kuwa nayo. Lakini tunashukuru sana OSHA na WCF pamoja na PSSF na TCRA ambao tulikuwa pamoja nao katika kufanikisha semina hizi. Lengo hawa wote ni watu wa muhimu katika maeneo ya kazi ambao wanagusa kila nyanja viongozi wetu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano OSHA tuna sheria ya afya na usalama kazini ambao viongozi wetu ndio wasimamizi wakuu kwenye maeneo ya kazi. Kwa wanapofahamu vihatarishi ambavyo vinasababishwa katika maeneo ya kazi, ni rahisi wao kutusaidia sisi kama viongozi wa chama kuzuia maeneo ya kazi vile vihatarishi kwa kuwasiliana na waajiri wao. Kwa leo wameona mambo mengi ya msingi ambayo wanatakiwa wayafanye kama viongozi wa matawi kupitia somo hilo ambalo limetolewa na OSHA. Kwa tunashukuru sana OSHA, lakini pia tunaahidi kwamba kupitia semina hizi na kupitia viongozi hawa kile ambacho wamejifunza, tuna imani sasa zile kamati za afya na usalama kazini zinaenda kufanya kazi nzuri kabisa kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu wasimamizi wakuu ambao ni viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi wamefahamu zile kamati, wamefahamu majukumu ya yale kamati, wamefahamu usimamizi wa zile kamati. Kwa hiyo wanaenda kufanya kazi nzuri sana katika kusimamia hilo mahala pa kazi.
Sisi OSHA tunaamini viongozi wa vyama vya wafanyakazi ni chachu katika kwenda kuboresha usimamizi, katika kwenda kuboresha mifumo mbalimbali ya usimamizi wa masuala ya afya na usalama katika maeneo ambayo wanatokea. Tumewaeleza vihatarishi mbalimbali ambavyo vinazunguka au wanakutana navyo katika mazingira yao ya kazi. Tumewaeleza mbinu nzuri ambazo wanaweza kwenda kuwashauri waajiri wao juu ya kupambana na hivyo vihatarishi. Tumewaeleza taratibu na majukumu ya mabaraza ya kamati za afya na usalama katika mazingira yao ya kazi, umuhimu wa kuwa na hizo kamati, namna gani kamati zinaweza kusaidia katika kuwasimamia waajiri juu ya utekelezaji wa masuala mbalimbali ya afya na usalama, namna gani wao kama viongozi wa chama cha wafanyakazi wanaweza kuwa na impact katika usimamizi wa afya na usalama wa wafanyakazi wanaowazunguka. Tumewaeleza umuhimu wao mkubwa, lakini pia tumewaeleza namna gani wao kama viongozi wa chama cha wafanyakazi wanaweza kupunguza migogoro inayohusiana na masuala ya afya na usalama, migogoro inayoweza kuzaliwa au kuzalishwa pale ambapo taratibu mbalimbali za afya na usalama hazikufuatwa. Kimsingi wamelipokea vyema na wameahidi kwenda kutekeleza kusimamia mifumo mbalimbali ya usimamizi wa afya na usalama kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini kama OSHA hatuishii hapo, bado tunalenga kuyafikia makundi mbalimbali ya vyama vya wafanyakazi. Tuna malengo ya kufikia vyama tofauti tofauti na viongozi pamoja na wanachama ili kuwaeleza namna gani wanaweza wakatengeneza na kusimamia mifumo ya usimamizi wa afya na usalama kwenye mazingira ya kazi wanayotokea.
Mwezeshaji na mwasilishaji wa mada amejaribu kugusia baadhi ya vitu vya msingi sana vikihusisha vihatarishi ambavyo ni vya msingi kuvielewa kama sisi wafanyakazi mahala pa kazi, ili kusudi kuweza kuepukana navyo na kuweza kuishi navyo ili kusudi visitupatie madhara. Maana baada ya kuvifahamu hivyo vihatarishi unaweza kuviepuka kwa sababu tayari unavifahamu. Kama huvifahamu huwezi kujua. Kwa hiyo amejaribu kugusia vihatarishi vingi Na kwa kila kimoja amejaribu kukichambua namna gani kinasababisha madhara, na amejaribu kusisitiza kwamba ni bora sisi viongozi wa chama tukaweza kufikisha hiki ambacho tumekipata kwa wafanyakazi wenzetu.
Ushauri kwa OSHA ni kwamba wajitahidi hii elimu isiishie tu hapa tulipo siku ya leo, wajitahidi kuzunguka katika taasisi mbalimbali ili waweze na waendelee kutupatia hizi semina, watufundishe kila inavyobidi ili tuweze kuwa na elimu zaidi, maana tukiwa na elimu ndo tunaendelea kutoa huduma vizuri na sisi wenyewe tutakuwa katika hali ya usalama, kwa sababu unaweza ukawa unamhudumia mtu, unatoa huduma, lakini wewe mwenyewe unaathirika. Lakini OSHA inakufundisha namna ya kutoa huduma, namna ya kujikinga wewe mwenyewe wakati unapotoa huduma.
OSHA, kazi salama, maisha salama.